Maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi sana baada ya Mange Kimambi kuwa amezungumza hapa kuhusiana na challenge ya Diamond Platnumz na Zuchu ambayo kwa sasa ndo habari ya mjini. Huko kwenye mitandao ya kijamii ukipita utakuta watu wengi kweli kweli wanaifanya hiyo challenge ya Diamond na Zuchu. Sasa Mange Kimambi akaja akasema, Watanzania mnaofanya hii challenge ya Diamond hivi mnautindia wa ubongo nyie? Hivi Mtanzania anayefanya hiyo challenge ya Diamond hivi ni analaana ama kweli kuna Mtanzania ana nguvu ya kufanya challenge ya msanii, tena msanii mwenyewe Diamond? Si ni juzi tu katoka kuwatukana nyie, mkalia we, leo mmesahau, mnakatika nyimbo zake, mmerogwa na nani nyie? Da aise, hivi hawa wenzetu ambao bado wana akili visoda kiasi kwamba anaweza kujirekodi challenge ya msanii kwenye kipindi kama hiki, hivi ni laana au huu ni uzero brain uliopitiliza? Hivi mnadhani hao kina Diamond hawaoni yanayotokea? Wanaona, ila wameamua kukaa upande wa wenye nguvu wenzao, ili nyinyi wanyonge, ila nyinyi wanyonge mnashindwa kuwa kitu kimoja, bado mnawafatafata na kuwapapatikia hawa hao wanaowachamba na kuwatukana kwa kudai haki. Kweli Diamond ni msanii wa Mtanzania yoyote mwenye akili timamu kumsapoti kazi zake? Are you stupid? Alafu hao hao wanaofanya challenge ndio hao hao utasikia free Polepole, free Polepole, wakati bado namsapoti Diamond. Hivi huku ni kurogwa au ni kukosa akili? Mbali na kwamba unamsapoti mtu ambaye amemuunga mkono mtesi wako, hivi kwa nini unakosa akili ya kuwaza kuwa Diamond Platnumz katumwa ili aje watoe kwenye reli huu mwezi mzima, na nyie kama mafala mnakubali kuzidiwa akili na hivi mnadhani hawahangaiki kubadilisha upepo kwenye social media ili mtoke kwenye siasa mrudi kwenye kuwekwa biza na wasanii? Wameona kila kitu kimewashinda kuwatoa kwenye reli, so wamempa kazi msanii mkubwa kupunguza spidi ya maandamano kwenye social media. Na nyie kama mazuzu mnatoka kwenye reli na sasa mnagawanyika, wengine mko busy na maandamano, wengine mko busy na challenge. Hapana ise, kuna jinsi Watanzania wamerogwa ili watawaliwe akili na wasanii hawa. Wasanii hawa wanaowatukana matusi na kuwadharau hivi, Watanzania bado ni ving'ang'a. Anasema kila Mtanzania sasa hivi afocus tarehe 29, hayo machallenge, maumbea, upuuzi mwingine tutakutana nao baadaye, ila for now kila Mtanzania apeleke attention kwenye kukomboa nchi na sio kufanywa wajinga na wasanii wa mafisadi Diamond na wasanii wengine. Baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba nimechunguza asilimia kubwa ya wanaofanya hizo challenge ni wasanii wenzake, hususan comedians na watu wenye umaarufu wa kati, video vixens, content creators na wengine. Raia wa kawaida ni wachache sana, of which hao wanaofanya hivyo ni tumezoea kuwaona kwenye majukwaa. So tuko vizuri dada Mange. Anasema kwamba hawa watu tumewakamata pabaya. Mange Kimambi akasema I hope so. Huyu akasema kwamba mimi nimefuta nyimbo zote za wasanii wa Bongo, I mean zote. Huyu akaja akasema nimesubscribe kwa app ya Mange. Anasema na nimesubscribe kwa app ya Mange tayari. Kwa sababu kwamba kumbe kuna nyimbo ya Diamond Platnumz zimetoka na sijui. Yaani sasa hivi hapa Instagram nina page zangu maalum za kuangalia mambo ya msingi tu. Yeye akaja akasema dada, hebu punguza ushauri basi kaa. Kwa sababu kwamba waliofanya wengi ni macomedian na ma content creators. Mange Kimambi, na mkitaka kujua katumwa kweli, anaposti kwenye main wall ya page yake, wakati ni muda tu aliacha kuposti challenges zaidi, alikuwa anaposti Insta story pekee. Mange Kimambi akaja akasema yani Watanzania hata kushtuka kuwa this time Diamond Platnumz anaposti kwenye page yake mavideo yao machafu hawashtuki. Huyu anasema kuna bifu la Marioo na Diamond pia linatengenezwa kutrend dada. Huyu anasema kwamba ni utaira wakati juzi tu wametoka kutukaniwa mzazi wao, alafu wanajisheua na alijua kabisa haya mashamba mazuzu na atukana na Suni na atoa ngoma na atafanya challenge. Mange Kimambi akaja akasema yani huu ni ujinga sijapata kuona isee. Huyu anasema acha roho mbaya, itakuwa kwa hasadi Diamond Platnumz kwamba hamtamuweza nyie na njia zenu, kaeni na vyeti vyenu, ninasubiri kuajiliwa, mwenzenu anajiajiri anakula maisha. Yakaja akasema Diamond kaja kuwatoa kwenye redi wa Tanzania. Hii nchi bwana inavilaza wengi.
Dada Mange, unadhani kwa nini Nyerere alichagua mnyama twiga kwenye nembo ya taifa? Na huyu akaja akasema kwamba sasa hata kucheza tunapangiwa jamani, kwa hiyo tusikonge moyo kweli. Hapana, hiyo sio kila mtu ana uhuru wa kuchagua msanii ampendaye. Msikatishwe tamaa wa Tanzania na watu wachache wasiojielewa. Hakuna kutazama nyuma, ni macho mbele kwa mbele. Kwenye ukombozi, msafara wa mamba kenge hawakosekani. So ndo hivyo. Dada, utusamee sana, anaendelea kutuvumilia. Sio rahisi watu milioni 60 tuwe na lengo moja au ufahamu mmoja. Mdogo mdogo tunaelekea kuelimisha Watanzania wengi na tutafanikiwa, usife moyo. Anasema na kwa nini bado mnawafollow hawa wasanii ambao hawasemi chochote kipindi hiki jamani? Kwanza hata sifahamu kama ametoa wimbo mpya. Anasema ndio ndo nimefahamu hapa leo. Sijafollow msanii yeyote wala chawa yeyote. Hawa chawa ni kuwakataa baada ya nchi kupata uhuru. Huyu anasema halafu cha ajabu huyo Diamond mwenyewe he doesn't give katukana hapa. Kuna mitanzania ina shobo za ajabu na kujipendekeza pendekeza kwa watu ambao hawana hata umuhimu wowote kwenye maisha yao. Watu wa design hii kama unawajua ni wa kuwazibua makofi tu, labda bado wamelala. Mange Kimambi na asilimia kubwa ni mademu, wapo mademu wanajielewa, ila mademu wengine jao. Mtu anachezesha likalio lake mbele ya dunia na limetoka kutukaniwa mama yake. Si Diamond huyo huyo alisema afanyeni kazi akatukana, alafu leo mijitu inachezesha makalio kweli? Kwa hiyo kila aliyechezesha kalio akatukana kweli kama alivyosema Diamond. Alafu tukiwatukana sisi wanatunyali. Ila Diamond Platnumz akiwatukana wao burudani kabisa, na kalio wanamchezeshea. Inasikitisha sana jamani.